Nataka nizungumze kidogo na mabinti, nitoe tu ushauri kidogo kwa mabinti kwa ujumla. Binti wanahitaji kuwa makini sana na dunia inavyoenda. Kuna mabinti ambao ni mabinti wa rahisi sana, yani ni binti mrahisi sana. Unaweza mchumbia asubuhi na siku hiyo hiyo anakuwa mke wako. Sasa kuna madhara kwa binti anayejirahisisha kwa wanaume. Binti anayejipeleka kwa wanaume mwenyewe, anajirahisisha kwa wanaume, kuna madhara makubwa sana ambayo yatampata. Kwanza, unapoacha mwili wako wanaume wautumie, vijana wautumie wanavyotaka, hasara ni kwako mwenyewe. Wanakuharibu, wanakufanya uchakae. Madhara utayaona kwa muda ule ambao wewe unajirahisisha. Madhara utayaona pale kwa mahali ambapo wewe unajifanya warejareja wa bei rahisi, yeyote anaweza kukugusa, yeyote anaweza, yani wewe uko kwa, yani umejifanya mhudumu wa vijana. Kila kijana ambaye anawaka tamaa anakutafuta. Kila kijana ambaye anasikia mambo anakutafuta wewe. Kila kijana ambaye nini, wewe ndio umekuwa kituo cha mapokezi cha vijana wote waliowaka tamaa mjini. Sikiliza nikwambie kitu. Unaharibu maisha yako, utalia. Hivyo siku utakaa utatamani urudishe mkanda nyuma. Urudishe mkanda nyuma, utatamani urudishe mkanda nyuma, usifanye baadhi ya makosa kita utakuwa umeshachelewa. Ushauri wangu kwako leo ni nini, binti unanisikiliza? Ushauri wangu ni kwamba acha mazoea na vijana. Vijana wengi ni waharibifu. Vijana wengi anakuja kwamba nitakuoa, kwa kisingizio cha kuoa. Nitakuoa. Na ukishasikia utaolewa una panic. Utaolewa una panic. Unajiacha wazi kwake. Anakutumia atakavyo, unamhudumia. Mwisho wa siku anaenda oa mwingine ambaye hajawahi kumhudumia. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Kijana anapokuambia umhudumie kimwili na we ni binti, unatakiwa ukatae. We sio mama, anayetakiwa kuhudumia mwanaume ni mama, sio binti. Msichana anatakiwa ajilinde, msichana anatakiwa alinde usichana wake ili baadaye ampe heshima Mungu, alipatie heshima kanisa na apatie heshima wazazi wake waliomlea. Hebu fikiria binti, mzazi wako anakusomesha katika mazingira magumu sana, anakulipia ada ya shule, unasoma. Shukrani gani utapatia mzazi? Ni kumletea ujauzito nyumbani? Shukrani gani utapatia mzazi anayekuhudumia, anayehenyeka ili wewe ufanikiwe? Shukrani ya aina gani utamletea? Jitafakari sana binti unanisikiliza. Kuna mabinti sasa hivi wao wanaishi tu kama wake, kama wanawake ambao ni mama fulani. Ni binti lakini wanaume wamemfanya mama. Alishakuwa mama na huku wazazi wanamwona binti. Kwa nini uharibu maisha yako? Kwa nini uharibu mwili wako? Kwa nini usononeshe wazazi watakapopata hizo habari? Kwa nini usononeshe watu? Kwa nini ufanye hivyo? Jichunge, jilinde binti. Kijana akiwa na kuhitaji ili akuharibie maisha yako, atakubembeleza, atakupatia majina, atakusifia, atakwambia wewe ndio mrembo hapa duniani, hakuna mrembo kama wewe, wewe ndio unaongoza chini ya jua. Yaani jamani, bila wewe nitakufa, bila wewe nitazikwa. Oh, lulululu. Anakupampu maneno, unashawishika kwa sababu mvulana muharibifu anapokuja kwenye maisha yako anakuja na mbinu mbili. Mbinu ya kwanza ni ya kukusifia, mbinu ya pili ni ya yeye kulia na kulalamika kwamba bila wewe hataweza ishi, bila wewe atakufa, bila wewe itakuwa namna gani. Haya yote kwa nakwambia ni kukuteka akili, kukuteka ufahamu, uvue nguo zako, umhudumie. Ukishika mimba, huyo huyo aliyekuwa nakusifia atakuruka. Atakwambia mimba sio ya kwangu. Utajisikiaje uanze zao huko nyumbani kwenu? Wazazi wako wanakutegemea, ndugu wanakutegemea, marafiki wanakutegemea. Wewe unakuja na mimba sasa, au unakuja na ukimwi, au unakuja na magonjwa ya zinaa. Inauma, inauma mabinti zetu, inauma, inauma. Jitunze ubinti wako, jitunze maisha yako. Siku moja na wewe wazazi wako wapate heshima mbele ya wazazi wengine. Unajisikiaje Mzazi wa rafiki yako ameheshimika, mzazi wa ule kaka mliyesomaga naye anaheshimika, mzazi wa ule kijana aliyeharibu maisha yako anaheshimika. Wewe umeharibiwa maisha, unabakia tu nyumbani pale sasa, huna kazi ya kufanya. Kwa mimi nashauri mabinti, binti, jitunze mwili wako, jitunze maisha yako, jitunze kabisa. Ni kwa faida yako ya kiafya, ni kwa faida yako kiroho, na ni kwa faida yako kwa mwanaume atakaye kuoa. Atakapokukuta wewe ni binti ulijitunza, inaongeza heshima yako katika ndoa kuliko akukuta ushakuwa mama mtu mzima, mishipa yote isharegezwa na wanaume, walisha kufanyisha mazoezi ya kila namna, yani ushakuwa kama mama na ungali binti. Jitunze binti. Inauma sana. Hutonielewa sasa hivi ninavyoongea na wewe, lakini sasa utaolewa ndio utakuja kukumbuka kwamba oh, tuna mabinti wengi wameshindwa kuzaa baada ya kuolewa. Kisa nini? Wanaume waliwatumia, waliwatumia, waliwatumia kama mabinti, wanaharibu kizazi, wanaharibu maumbile yako, wanaharibu maisha yako. Kwa mimi naongea na mabinti, mnisikilize. Hata kama ni kijana mchumba wako, uruhusiwi kumpa mwili wako hadi pale ambapo mtaunganishwa ndoa yenu na mnapewa uhalali wa kuhudumiana. Mungu awabariki sana mabinti zangu mnaonisikiliza na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya Hekima za Babu. Ni kwa faida yako. Asante.